إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tushikamane na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuwe mbali na yale Mwenyezi Mungu aliyotukataza ili tupate kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu, ekeni kinga baina yenu na adhabu ya Mwenyezi Mungu, ogopeni yale ambayo yatasababisha mwende mkaingie katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqulu qawlan sadida, na mazungumzo yenu yawe ni mazungumzo mazuri, zungumzeni ya ukweli na ya sawa. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yule atakaye ishi hapa duniani akimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, waishi duniani wamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, huyo ndiye aliyefaulu. Ndugu zangu Waislamu, siku ya Ijumaa ni siku tukufu na inakuja mara moja kwa wiki, na moja katika malengo ya kuwekewa sala ya Ijumaa ikawa ina na khutba ni kwa ajili ya watu kukumbushana, na tuna haja iliyoje leo ya kukumbushana sisi mara kwa mara, kukumbushana juu ya uhakika wetu sisi kama wanadamu na juu ya ulimwengu huu tunaoishi, na kukumbushana juu ya pale tunapokwenda na yale ambayo yanatusubiri baada ya kuondoka katika ulimwengu kama huu. Mimi mada yangu ya leo nataka kuzungumzia chenye thamani ambacho kimepotea, Al-Kanz al-Mafqud. Kanz kwa lugha ya Kiarabu, kwa Kiswahili ni kandi, na wengi huwa hawafahamu mpaka tueleze kandi ni nini. Kandi tunaweza kuita hata sanduku lenye thamani, maana ni yale masanduku ya watu wa zamani, ndani huwekwa vitu vyenye thamani, huwekwa dhahabu, huwekwa lulu, huwekwa pesa. Kwa Kiarabu huitwa kanz. Sasa leo mada yangu nataka nizungumzie hiyo kanz ambayo imepotea, imekosekaniwa, kanz ambayo ni wajibu wetu kila mmoja wetu aitafute, kwa sababu ndio yenye thamani kuliko kila kitu.
Bila ya kurefusha, ndugu zangu, na kusudia nini nikisema hiyo kandi au cha thamani kilichopotea? Na kusudia al-imanu billahi azza wa jalla, kumwamini Mungu. Imani, ndugu zangu, ndicho cha thamani kilichokosekaniwa leo kwenye maisha yetu sisi Waislamu. Imani. Ni rahisi kusema sisi ni waumini, lakini waumini sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kitabu Qur'an ambacho ndani kuna mwongozo kamili kwenye maisha yetu sisi. Qur'ani ndio inayotueleza sisi yafaao sisi tuyafanye na tushikamane nayo, na Qur'ani yatueleza sisi yasiyofaa twatakiwa kuepukana nayo. Ndio inayotufahamisha sisi ahkamu za kisheria, hili ndilo linalofaa na hili halifai, hili ni halali na hili ni haram. Na lengo ni moja tu, ili sisi waumini kwenye safari ya maisha hii inayoendelea, basi tukenda katika marhala nyingine, tushamaliza hii marhala ya duniani, ili twende tukapate maisha yaliyokuwa mazuri zaidi. Maisha gani hayo? Maisha yenyewe mazuri zaidi yamejengwa juu ya hiyo imani iliyopotea. Maana unapomweleza mtu kuhusu jambo halioni kwa macho yake, bali walisikiliza peke yake, yatakiwa mtu huyo awe na imani, na hiyo ndio inaitwa al-imanu bilghaib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Alif Lam Mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala, sura hii ya pili katika Qur'ani, anaanza na huruf muqatta'a, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi. Hii Qur'ani tunayoizungumzia, ambao ndio mwongozo wetu sisi Waislamu na wanadamu kwa ujumla, asema Mwenyezi Mungu haina shaka ndani yake, haina shaka, haikuweki wewe confused, haikuchanganyi, kila kitu chake kiko wazi. Mwenyezi Mungu asema hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale walioamua kumtaka Mungu wao, wakampenda Mwenyezi Mungu, wakayafanya yale ambao Mwenyezi Mungu atayafurahia na wakaacha yale ambao Mwenyezi Mungu yanamchukiza. Basi hii Qur'ani ni uongofu kwao hao wacha Mungu. Mungu akawasifu alladhina, wale ambao yu'minuna bilghaib, wanaamini ghaib, wanaamini mambo wasiyoyashuhudia, wanaamini mambo ambayo yamejificha. Unaambiwa tu utakufa na kesho akhira kuna hisab, na katika hisabu ile kuna watu watapelekwa janna na wengine watapelekwa jahannam. Atakaye amini huyo yuaitwa mu'minun billah, ni mwenye kumwamini Mungu na kuamini ghaib. Sasa hao wenye imani hiyo ndio leo tunataka kuwakumbusha Waislamu kwamba hiyo kanz cha thamani kilichopotea ni hiyo al-imanu billah. Kila mmoja wetu apime nafsi yake na apime imani yake kwa Mungu wake, apime imani yake kwa Mungu wake. Hal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale waumini aliowaeleza kwenye Qur'ani, alama zao wewe unazo? Wewe unaweza ukajiita wewe ni mu'min? Pale Mungu anaposema enyi mlioamini kwenye Qur'ani, akiwaita enyi mlioamini, hal wewe waingia katika huu mwito? Ndugu zangu Waislamu, kukosekaniwa kwa jambo hili la imani katika maisha ya watu lina sababu zake. Kuwa limekosekaniwa hilo halina shaka. Mkitaka kujua alama za kukosekaniwa kwa imani, basi wewe angalia maisha yetu sisi Waislamu leo, ndiyo maisha ya waumini walioelezwa na Mungu kwenye Qur'ani. Angalieni imani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ziko thabit, ama zikipata misukosuko kidogo tunaanza kufikiria kuwa labda yupo ambaye anaweza kututatulia matatizo yetu ambaye si Allah subhanahu wa ta'ala. Tazameni maisha ya waumini. Tunaabudu nani? Hal tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wahda au tunaabudu pia vitu vingine? Wangapi leo wanakwenda kwa viumbe kama wao, hawana nguvu, madhaifu, hawajiwezi, hawawezi hata kutatua matatizo ya nafsi zao. Lakini angalia binadamu anafika katika dhaifu ya imani yake kwa Mungu, anakwenda kwa binadamu kama yeye, bali saa ingine anakwenda kwa vitu visivyosema, visivyoongea, anakwenda kupeleka imani yake kule, na anakwenda kuomba, anakwenda kufanya yale yote ambayo astahiki kufanyiwa Allah, yeye anakwenda kumfanyia mwanadamu. Anamwamini yeye, anamtegemea yeye huyo mwanadamu au hicho kiumbe au chochote utakachokikusudia. Hapo ndipo anapoamini na hapo ndipo anapopategemea na hapo ndipo anapoomba msaada. Wewe ni muumini wa kisampuli gani? Hal wewe umeshafikiria unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu katika ibada hii ya sala mara tano, wakumbuka wamwambia nini Mola wako? Alhamdulillah. Kwanza wewe unathibitisha kwamba shukurani zote na sifa njema lillahi rabbil alamin, ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa viumbe vyote, Arrahman Arrahim, mwenye sifa ya rahma ya kuwahurumia waja wake wote, Arrahim, mwenye kuwahurumia waja wake kesho yaum alqiyama wale waumini. Kisha unarudi unaomba Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Tena angalia kwa wasomi wa lugha, haikuja na'budu iyyaka. Iyyaka mwanzo unatanguliza kumwambia wewe Mungu peke yako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe peke yako ndio tunaomba msaada. Kisha unamuomba wewe ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, yani iliyonyooka iliyo ya sawa, haikupinda kulia wala kushoto. Mara ngapi tunamwambia Mwenyezi Mungu haya maneno katika swala ya alfajiri? Sikwambii swala za sunna, nakwambia swala tano za faradhi hizi. Swala ya asubuhi kwenye raka mbili, swala ya dhuhuri kwenye raka nne, unamwambia Mungu haya maneno, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kisha wewe kwenye maisha yako sasa unaonyesha vitu tofauti. Ile imani yako wewe unamwambia Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, unakwenda kwa viumbe vingine, unakwenda kwa wachawi, unakwenda kwa waganga, unakwenda kwa wapigaji ramli, unakwenda kwa watu waliokufa, unakwenda kupeleka kule kilio chako, unakwenda kumlilia binadamu, kazi zangu haziendi, maisha yangu yamekuwa magumu. Sasa wewe umesahau, umetoka msikitini sasa hivi na ukamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ndio nimesema ile kitu cha thamani kilichopotea, al-imanu billah azza wa jalla. Al-imanu billahi azza wa jalla, hiki ndiko kitu kimepotea. Na ulimwengu huu tunaoishi leo, ndugu zangu, ndilo jambo la kipekee ambalo kila mmoja wetu lazima aende kutafuta katika nafsi yake. Je, anayo? Wallahi, kosa kila kitu kwenye hii dunia, kosa kila kitu. Inshallah uishi bila nyumba umri wako, inshallah uishi bila kuwa na gari umri wako, inshallah uishi bila kuoa, inshallah usisafiri umri wako, lakini baki na imani yako, ufe mu'min. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ufe muislamu, wallahi umefaulu, umefaulu duniani na kesho akhira. Na leo miliki kila kitu wewe, miliki majumba, miliki kila cha thamani, miliki ulimwengu mzima, miliki uwezo wa kutembea unapotaka kwenda, miliki nguvu za kufanya dhambi unazotaka, miliki ufalme, Lakini ukikosa imani umekosa kila kitu, kila kitu umekosa. Kwa sababu gani? Kesho akhira takunu min alkhasirin. Kesho siku ya kiyama hakuna mali itakusaidia, wala ufalme utakao kuokoa, wala ndugu na marafiki, wala vya thamani vyote ulivyovikusanya. Utakwenda Jahannam, ambayo katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza kuwa atachukuliwa mtu wa motoni, yule ambaye alikuwa na neema nyingi duniani atazamishwa kwenye Jahannam mara moja, kisha atolewe, ataulizwa, tueleze duniani ulikuwa na neema gani? Atasema, ya Rab, sijawahi kuona neema umri, na ameishi miaka 80 kwenye ufalme au 100. Ndio nikawaambia, kosa kila kitu uwe na imani, uko kwenye salama. Pata kila kitu ukose imani, uko kwenye hatari. Ndugu zangu, al-imanu billah ndicho cha thamani ambacho leo kimekosekaniwa. Na la ajabu zaidi ni kwamba bado sisi Waislamu hatuoni kuwa hiko ambacho tumekikosa ni cha thamani. Hatulilii imani zetu zaidi ya tunavyolilia mali. Hatulilii imani zetu zaidi ya tunavyolilia ufalme na uongozi. Yaani leo tukikosa mali au tukikosa uongozi au tukikosa vya thamani duniani, basi utaona namna gani sisi tubabaika na kulia na kushtaki. Lakini nani leo alilia kuwa amekosa imani? Nani leo yuahisi kwamba amekosa kweli cha thamani ambayo ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hatuisomi Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza nini? Hakuna neema atakazopewa mja ila mu'min. Qur'ani nzima itueleza hivyo. Soma Qur'ani utaona, innal ladhina amanu wa amilu salihat inna la nudhi'u ajra man ahsana amala alladhina amanu innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Aya ngapi zimekuja Mungu anazungumzia kuhusu waumini na waliotenda mazuri? Na hilo ndilo ambalo sote yafaa tuhisi kuwa tumelikosa, twende mbio tuweze kumiliki hiyo imani ya Mungu. Lakini ndugu zangu Waislamu, ikiwa hizo ni alama leo, na nimegusia tu, lakini ni nyingi leo. Angalia Waislamu katika imani zao kama nilivyoeleza. Angalia Waislamu katika ibada zao. Mwenyezi Mungu asema siku ya Ijumaa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillah. Anasema ukisikia Ijumaa, sala ya Ijumaa yaitwa, adhana ya Ijumaa, wewe ukasikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa, huwa wewe uelewe hakuna chochote kikubwa zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kazi yako, wala sio duka lako, wala sio mke wako, wala sio watoto wako. Fasau, Mwenyezi Mungu asema tena. Angalia, as-sa'i ni kwenda haraka, sio fadhhab. Fasau au fadhhabu, nendeni, hapana. Fasau ila dhikrillah, kimbilieni, yani haraka, acheni kila kitu, ila dhikrillah, mwende katika hiyo sala ya Ijumaa. Ukija katika uaminifu, nikiulizwa leo kitu gani ambacho kimekosekaniwa, nitasema uaminifu hakuna. Angalia muamala wetu Waislamu baina yetu sisi, licha ya wale wasiokuwa Waislamu, baina yetu sisi, angalia kuna muamala wa aina gani? Ndiyo muamala wa watu waumini. Angalia chuki tulizojaza ndani ya nafsi zetu kwa ndugu zetu. Angalieni uadui tunaofanyiana. Angalieni khiana na dhulma tunazofanyiana. Leo mwenye mali anawadhulumu wanyonge, mwenye kampuni anawadhulumu wafanyakazi wake, na kila mmoja leo anajiona kwamba yeye ana nafasi, basi yuko tayari kwa nafasi ile kudhulumu kila mnyonge. Haya ndio maisha ya Waislamu leo wanaishi. Kwa hiyo tumekosa nini? Tumekosa hiyo alkanzul mafqud, yani hilo jambo lenye thamani ambalo ni al-imanu billahi tabaraka wa taala. Haya yote mnayoona leo yanayofanywa na Waislamu yasiyokuwa mazuri, msitafute sababu. Sababu ni ile kitu kinachoitwa al-imanu billahi azza wa jal, imepotea, haipo katika nyoyo zetu. Mumin hashibi jirani akalala njaa. Wewe ukijiona waweza ukalala na jirani yako ana njaa, umepoteza imani. Mumin hawezi kumwacha ndugu yake asimstiri. Wewe ukiona wapenda kufedheheka ndugu zako Waislamu, wapenda wafedheheke, imani wewe umekosa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mumin hawezi kufurahia shida ya ndugu yake. Wewe ukiona ndugu yako akipata shida ndio furaha yako, na akiendelea ndio huzuni kwako. Imani umepoteza ndugu yangu Muislamu, imani yako imepotea. Na haya ndio ambayo yametuzunguka. Lakini mnajua sababu ndugu zangu ni nini sababu yoyote haya? Sababu tatu. Sababu ya kwanza, alghafala. Sisi tumeghafilika. Mwenyezi Mungu awaeleza, ya'lamuna dhahira ma fi alhayati dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun. Wanajua ulimwengu wao vizuri sana, technology, maendeleo, wanajua yale ya dhahiri yaliyo katika ulimwengu wao. Wa hum 'anil akhirati ghafilun, lakini kuhusu akhira yao wameghafilika. Ali radhiallahu anhu siku moja aliulizwa, utajuaje mtu kama apenda dunia ama apenda akhira? Tutajuaje mtu kama yuwapenda dunia ama yuwapenda akhira? Na mimi nikisema hivi kwanza nieleweke, simaanishi kwamba hakuna nafasi ya kupenda dunia. Dunia ni mahali tunapoishi, twaruhusiwa kuchukua vya dunia vya halali nastamti biha kwa muda maalum, lakini huwezi siku zote ukafadhilisha kilichokuwa duni kuliko kilichokuwa na thamani. Mwenyezi Mungu asema wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora na ndio yenye kubaki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameisifu akhira kuwa ni bora, na huenda moja katika ubora wake ni kwamba inabaki milele. Dunia miliki utakayomiliki, lakini utaondoka duniani. Hii ni marhala tutaipita. Sasa alivyoulizwa akasema hivi, na kila mmoja wetu anaweza akapata jawabu hapa. Akamwambia yule aliyemuuliza, wakikujia watu wawili, mmoja akakupa na mmoja akachukua kutoka kwako, ni yupi anayekufurahisha zaidi? Hata wewe unaweza jipigia mfano, uko zako nyumbani amekaa, akaja mtu akakutolea donge la 100,000 akakwambia shika, kisha huyo akaenda zake, bila shaka utafurahi, sah? Na akaja mwingine naye akakupokonya, akachukua, si kukupokonya, akakuomba 100,000, akachukua kwako 100,000, ukampa 100,000 kwa ajili ya Mungu. Lakini jiulize ndani ya nafsi yako, kwenye mawili yale iliyokufurahisha zaidi ni ipi? Ni pale ulipopewa ulifurahi zaidi, ama pale ulipotoa ulifurahi zaidi? Jitafute hapo. Ukijiona kwamba pale ulipopokea ulifurahi zaidi kuliko ulipotoa, wewe wapenda dunia zaidi. Na pale ulipopokea, yani ulipotoa kumpa mtu, kwenye kutoa pale ndio ulifurahi zaidi wewe kuliko kule kupokea, basi wewe ni mtu wa akhira. Kwa sababu kila mmoja huwa yuwapenda lile ambalo itakuwa sababu ya kujenga anapopapenda. Wewe unapotoa huwa wajenga akhira yako, na unapopokea wajenga ulimwengu wako. Sasa ili ufurahi zaidi itategemea wewe ni mtu gani. Kama hamu yako ni akhira zaidi, wallahi ukitoa utafurahi, ukitoa utakuwa umefurahi zaidi, japo ukipokea pia utafurahi, lakini haiwezi kuwa furaha yako ya kutoa ishindwe na furaha ya wewe kupokea. Huu ni mtihani mdogo tu, na ndio Mwenyezi Mungu hapa anasema wanajua yale ya dhahiri yaliyo katika maisha ya dunia, lakini akhira yao ghafilun, wamesahau kuhusu akhira, wamesahau kuhusu maisha yale yanayokuja baada ya kuondoka kwao duniani. Ndugu zangu, jambo la pili, hubu dunia, ni kupenda huu ulimwengu zaidi na zaidi kuliko vile inavyotakiwa. Yaani tupenda ulimwengu kama kwamba tutadumu na tutaishi milele, na huu ndio wake. Mtu hafanyi akajasiri kufanya anayoyafanya mabaya, ila ni kwa sababu yeye ashaona hapa ashabaki kwenye hii dunia. Na jambo la mwisho ni kuchukia kufa, wakati ni jambo kila siku twalishuhudia kwa macho yetu, na kila siku jambo hili latokea kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, lakini bado sisi huona tuache. Na ndio pale Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, lao nyinyi Waislamu mungekuwa mwajua kile mimi ninachokijua, mungelia sana mkacheka kidogo. Maana Mtume akafunuliwa, akapewa habari nyingi, lakini yatosha kwa mu'min anapopewa habari hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam atafakari, maana hii siku utaondoka duniani ndio mambo yote yanaanza.
Hisabu zote zinaanza, mali uliokusanya, umri ulioishi, ubarobaro wako ulioishi, wake uliooa, uliochuma, ulitumia namna gani, yote yanaanza mubasharatan baada ya kuondoka kwako duniani. Na hisabu, yani hapo ndo panaanza mambo mengine kabisa. Kwa hivyo kila Muislamu lazima awe na hamu na saa zote ajifanyie muhasaba nafsi yake. Ndugu zangu, kuwa na imani ndio kumwokoa huyu mwanadamu. Kuwa na imani ndio mtu kupata janna. Kuwa na imani ndio mtu kukubaliwa amali. Kuwa na imani ndio kukufanya wewe uwe ni mwanadamu kamili. Kuwa na imani itakuokoa na adhabu al-qabr. Kuwa na imani itakuokoa na adhabu an-nar. Man humul mu'minun? Tumalizie khutba yetu, tukae kidogo alafu tusimame tumalize khutba yetu na kuwataka kuwajua waumini ni kina nani. Basi kina nani tuwajue tu. Na mimi nitaeleza, na sote hapa kila mmoja atajijua kama naye yupo ama hayupo katika hiyo imani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mwenyezi Mungu anasema wale waliomwamini Mungu, man amila salihan, mwenye kutenda yaliyokuwa mazuri, min dhakarin au untha, akiwa ni mwanamume au mwanamke, tutampa maisha mazuri hapa duniani, maisha ya furaha, maisha ya utulivu. Wengi huuliza furaha gani shekhe ya kuswali? Hatuna pesa, hatuna majumba, hatuna magari. Wacha nikwambie, ladha ya kitu ni paka uonje. Kwani lini sisi tuliweza kufikia kiwango tukahisi ile ladha ya imani na kumwabudu Mungu? Anayefikia kwenye kiwango ya kuhisi ladha ya imani na kumwabudu Mungu, hakuna ladha yoyote duniani ataweza kuifananisha. Lakini ulizeni wenye imani, ulizeni wale walioelezwa wakasema, law alima almuluk wa abnauhum, law wafalme wangejua na watoto wao juu ya ile furaha tulionao sisi kama waumini, basi wangekuja kutuvamia. Wewe wajua raha ya kutia mkono mfukoni utoe bunda ununue unachokitaka duniani, ladha hiyo unayo. Lakini huku usipaponde ukasema ladha gani bwana ya kuswali, kwa sababu hujaionja. Lakini ukisha kuonja wewe ukaribu wako na Allah azza wa jal na ukapata ule utulivu, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Ukisha kuionja utajua thamani ya kuwa mu'min. Ndugu zangu, waumini ni kina nani? Tatoa aya moja ni tafsiri, sikizeni vizuri hapo mwajue waumini ni kina nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innamal mu'minun, hakuna mtu atakayewaeleza waumini zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acheni na wanadamu wanavyojipangia wao, wakiwaweka waumini kwa kategori mbalimbali, hawa ni hivi, amvaa kanzu, amvaa kofia, nini, ndevu zake ndefu. Sikizeni Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala waeleza waumini ni kina nani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minun, hakika ya waumini, sikizeni vizuri, innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Waumini ni wale ambao akitajwa Allah azza wa jal nyoyo zao hupata hofu. Yani akitajwa tu Allah wanajua katajwa Mungu muweza, mkubwa, mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, mwenye uwezo wa kufanya alitakalo na alitakalo yeye huliambia kuwa na likawa, jalla jalalu. Na hapo haoni tena kitu kingine zaidi. Akisikiliza Allahu Akbar, biashara, mali, watoto, ni huyu anakwenda anakimbia kwenda kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii alama yao ya kwanza, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Wewe mwenyewe jihesabu kama upo ama hupo. Wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Na wanaposomewa aya za Mungu, wanapokumbushwa aya za Mungu, wanapotolewa mawaidha, wanapotolewa darsa kuhusu Mungu na dini na mtume, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, imani yao huzidi. Na mimi nitakupa mtihani mmoja tu.
Ulipoingia kwenye huu msikiti na utakapotoka, jipime. Kama vile ulivyoingia ndivyo ulivyotoka, kajiangalie. Lakini kama ulivyoingia baada ya kusikiliza haya maneno umetoka angaa kwenye nafsi yako kuna vijiswali wajiuliza na watamani Mungu wako, basi shukuru kuwa moyo wako una uhai na haya maneno ya Mwenyezi Mungu yamekuathiri, na hiyo ni dalili ya imani. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya za Mungu, zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, wanamtegemea Allah, hawadhaliliki kwa wanadamu, hawajinyongeshi, hawaombi, hawaendi kulia kwa waganga wala kwa wachawi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, wao wanamtegemea Allah kwenye mambo yao yote. Alladhina yuqimuna as-salah, wale wanaosimamisha sala. Isma'u, kusimamisha sala si kuswali ndugu zangu. Mimi nasema wa kila siku msikitini hapa hakuna waswalina, wenye kuswali wako kule nje baada ya kumaliza. Ni mfano wale wanaofundisha watu karate na nini, wanasema discipline ya yule anayefanya mazoezi yale sio akiwa gym pale ainua, kule nje kule ndio utamuona discipline yake. Na sisi twasema sie huyo anainama na kuinuka. Taban hii ni sala, ina arkani zake, ina sharti zake, ina kile kitu, lakini natija ya sala mtazame anayeswali kule nje, kwenye biashara zake, kwenye kuamiliana kwake na watu, kwenye kuishi na mke wake na watoto wake, kwenye kuuza kwake na kununua, kwenye tabia zake, kuishi kwake na watu, huo ndio utamuona. Mwenyezi Mungu awasifu hakika ya waumini wale wanaosimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wanatoa jumla ya vile walivyopewa, baadhi wanavitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijiona wewe bakhili cha hapa hakendi huku, jijue kwamba wewe hupo. Kila mmoja hapa anaweza kujiangalia, na hizi ni baadhi ya alama. Tamalizia na hadithi moja, Mtume anasema idha sarratka hasanatuk, unapofanya jambo zuri ukafurahi, jambo la kheri ukafurahi, wasaatka sayiatuk, na ukifanya dhambi ukaudhika, ukasikia dhiki, nimemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, fa anta mu'min, wewe una imani. Maana ambaye hana imani, hata akiua, hata akizini, hata akafanya lolote, ma yataharrak qalbuhu, moyo wake hata hana habari, aona kitu cha kawaida, kama vile nzi ametua kwenye pua yake akamuondosha. Lakini mu'min si kwamba hakosi wala si kuwa hafanyi dhambi. Mu'min anafanya dhambi, lakini tofauti yake na mwingine ni kwamba mu'min anaudhika na anapata dhiki na tabu katika moyo wake pale anapofanya dhambi, na anapofanya kheri anafurahi, akitoa sadaka, akiswali, akifanya mazuri, akisoma Qur'an, humpa yeye furaha. Ukijihisi uko hivyo, basi wewe una imani. Mungu atupe imani ndugu zangu. Kesho kutwa kuna uchaguzi, ndio haya tunayozungumzia. Huu ni ulimwengu, watu waangalie yale ya muhimu. Wewe utakumchagua unayemtaka, mchague, usimpige vita mwenzako atakayemchagua mwingine anayemuona kwake ndiye anayefaa. Na mwisho wa kwisha atakayekuwa kiongozi wetu ni yule aliyejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kama Mungu amejalia Abdul Samad ndiye gavana wa Mombasa, atakuwa ni yeye. Kama Mungu amejalia. Kama ni Hassan Sarai, atakuwa Hassan Sarai. Sisi hatuna haja kupigana mangumi wala kutukanana wala kupigana, tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Amani la muhusu kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu ni masuul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu amani yake yeye na amani ya ndugu zake. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم احفظ بلدنا وبلاد المسلمين. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وأقم الصلاة.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.